Come on.
Mautundu Exclusive Show.
Respect.
Wapi ulipo tuguse.
Yeah, bana mambo vipi? Mike B hapa nakukaribisha kwenye exclusive ya show. Nipo na wasanii hapa, nataka wajitambulishe wenyewe.
Okay, let's go.
Yeah.
Kutoka Sure Boy Classic. Umeingia kwenye muziki wa muziki gani hasa?
Yeah, mimi nimeingia kwenye muziki wa hip hop, ndio muziki ambao nafanya.
Muziki unaofanya hip hop.
Yeah.
Umejipanga vipi kuhusu soko la hip hop hapa Tanzania?
Yeah, nimejipanga fresh kwa sababu najiamini.
Okay, let's go.
Yeah.
Yeah, kwa mashabiki wa sauti kipya kinakuja mjini.
Okay.
Mara ya pili sasa tunafanya kipindi, si ndio?
Yeah.
Mara ya kwanza ulileta collab uliyofanya na S Danger Boys, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi umetuletea kitu gani?
Yeah, sasa hivi ngoma iko jikoni,
Okay, let's go.
Yeah.
ikishaiva tayari mtaipata, msijali.
Naam, mtazamaji anasema ngoma iko jikoni, anaisikilizia au mashabiki waisikilizie, sasa hivi iko tayari, na maana soon inakuletea kichupa kipya kabisa. Umefanya kwa studio gani?
Yeah, Mido Medic.
Mido Medic.
Okay, let's go.
Naam, mara ya tatu sasa hivi tunafanya kipindi na Mike B na wewe.
Yeah.
Umetuletea kitu gani kipya?
Hapa kitu kipi hapa mjini? Sasa hivi habari ya mjini ni Gunzi.
Gunzi.
Gunzi mzee baba.
Naam, Gunzi ni audio, video nini sasa?
Mpaka sasa hivi Gunzi ipo audio, lakini pia
Okay, let's go.
Yeah.
director wangu ananiambia kwamba video inakaribia kukaa sawa, kwa sababu vitu kama vitu vishakaa vizuri, video inakwenda kuingia mtaani muda si mrefu. Kwa sasa hivi kitaa kipo kitu ambacho ni Gunzi, lakini audio.
Gunzi audio ina maana ni mpya tuseme.
Kazi ni mpya, kazi ni mpya kabisa.
Naam, amekuja kutambulisha nyimbo yake ambayo baba inaitwa Gunzi.
Okay, let's go.
Ipo mtaani sasa hivi.
Yeah.
Imepokelewaje na mashabiki zako mtaani?
Okay.
Gunzi ni mziki ambao umepokelewa na mashabiki vizuri sana, kwa sababu ukija kuangalia Gunzi ni mziki ambao ni tofauti sana na Aribino, tofauti sana na Dr. Mo, tofauti na Katopi. Kwa hiyo Gunzi ni kitu ambacho kimekubalika na ni kitu ambacho kimepokelewa vizuri.
Okay, let's go.
Kwa sababu ukija kuangalia mpaka sasa hivi kwenye vyombo vyetu vya habari kuna redio ambayo nyimbo sasa hivi ipo top 10.
Yeah.
Ukija kuangalia ni nyimbo ya kwanza Kagera kuwa top 10, yani ni nyimbo ya kwanza kwa mtu wa Kagera kuingia top 10, sawa? Lakini pia mikoani naona kitu ambacho bado kipo sawa, mkoani watu wanaipokea vizuri, Gunzi wanaipokea vizuri, kwa mashabiki
Okay, let's go.
Yeah.
wanaipokea vizuri zaidi.
Naam. Huenda imeshakupa majibu yoyote kuhusiana na performance, mtu kusema kwamba nakupigia simu ya jamaa umeua, nataka show yako nini?
Nishapigiwa simu nyingi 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 sana, lakini pia sasa hivi ukweli kama ukweli siko tayari kufanya performance kwa sababu bado nasubiri video.
Okay, let's go.
Kwa najua performance itakuwa ni nyingi ambapo video itaingia mtaani.
Yeah.
Nishapokea simu nyingi nyingi sana, kama ningekuwa kufanya show ningeshafanya show nyingi sana, lakini mpaka sasa hivi mama wa management hajakaa vizuri, kwa video ikishaingia mtaani ndio nitaanza kufanya show sehemu mbalimbali.
Unafanya show sehemu mbalimbali.
Okay, let's go.
Umejipanga vipi?
Yeah.
Uwezo wako uko vipi? Maana kuja na utofauti kwa wasanii wa Kagera.
Kwanza wafahamu kwamba huyu ni King Ng'ara, ni jina jingine, sawa?
Naam.
Wamekuwa wakiwazoea watu, labda tuseme wasanii wa Kagera wamekuwa wakiwazoea pia. Kwa mimi ni mtu ambaye ni tofauti na ni mtu ambaye nimekuja kwa njia nyingi, kwa nyingi nyingine tofauti, sawa?
Okay, let's go.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nafanya muziki ambao ni muziki wa tofauti, sawa? Japokuwa wapo watakaokuwa wanapinga, wapo kwa watakuwa hawapendi, lakini mimi ni mtu ambaye nafanya muziki tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ni King Ng'ara, ni mtu tofauti na watu wengine.
Interview moja ulifanya ukasema kwamba una watoto. Vipi kuhusu nani bibi?
Watoto kusema ni watoto, nilisema
Okay, let's go.
Yeah.
nina mtoto, but kuhusu mama yao, basi nzuri tu kama ni watoto, kama umesema watoto, basi nitakuwa niko vizuri pia na mama zao, kwa sababu haijasikika skendo kwamba nimekosana na mama watoto labda au nimekosana na mama watoto wangu, sawa? Kwa hiyo tuko vizuri, lakini pia kama nikipata mtu labda mtu
Okay, let's go.
Yeah.
ambaye anaweza kuwalea pia, si mbaya, kama ataweza kuwalea, sawa. Kwa kama umesema watoto pia tuko vizuri na mama zao pia.
Binti unayetazama King Ng'ara hapa anasema kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza kulea watoto, yeye ni bachelor lakini ana
Okay, let's go.
Yeah.
mtoto. Vipi kuhusiana na umesema kwamba video tunaingoja, si ndio?
Naam.
Na hiyo video anayefanya ni nani?
Video ni kumbuka ni kitu ambacho ni mtambo, sawa? Kwa hiyo amesema mtu wangu wa nguvu, si unajua bwana, mtu wangu wa nguvu. Amesema Simple D, sawa? Kwa upande wa director.
Okay, let's go.
Yeah.
Lakini pia yapo mazaga kibao pale, mtu mwenyewe utajionea, sawa? Shabiki yangu utajionea ni kitu ambacho ni kikubwa kabisa, Simple D kama mnyama, sawa?
Naam.
Kwa hiyo kitu kinakuja, utatazama mwenyewe, utacheki madude. Kwa hiyo director ni Simple D.
Naam, nitacheki madudu umesema.
Naam.
Umefanyia studio gani hiyo nyimbo ambayo pia
Okay, let's go.
Yeah.
imekuja kwa utofauti mkubwa sana na nyimbo unazoziongelea zote ambazo zimepita nyuma?
Hii nyimbo nimefanyia kwa producer anaitwa Mido, lakini studio ni Mido Medit. Kwa hiyo nimefanyia kwa producer Mido.
Umeona utofauti gani sasa kwa producer wengine ambao ulikuwa ushafanyia?
Utofauti, unajua kwa kila mtu huwa
Okay, let's go.
Yeah.
ana namna anavyompokea mteja wake, sawa? Mido ni tofauti na producer wengine ambao wameshawahi kunifanyia kazi.
Mido ni mtu ambaye anakukarimu, Mido ni mtu ambaye anaongea na wewe kuhusu unachokiwaza, Mido ni mtu ambaye anakushauri, sawa? Kwa ambaye anakufikia kile unachokiwaza wewe, anaongeza pia mambo yake pale, afu vitu vinakwenda sawa.
Okay, let's go.
Ndio maana kitu kimetoka kiwa ni kikali. Kwa Mido ni producer tofauti na maproducer wengine.
Vipi jamaa, umesema kwamba tunangoja kitu kutoka studio. Hiyo kazi uliyoifanya ambayo tunasema kwamba tunangoja kutoka studio inaitwaje?
Ya, kazi inaitwa Nitafanikiwa. Nitafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Okay, let's go.
Yani imeimba nini ndani yake kwamba nitafanikiwa, nitafanikiwa vipi? Utafanikiwa mke, maisha, utafanikiwa nini?
Ya, hiyo ngoma inazungumzia maisha, yani nitafanikiwa kimaisha kwa sababu ya engo fulani ambayo nitafanya.
Mwendo wa hip hop sasa hizi nasikia.
Yeah.
Sasa hivi hapa Kagera tuseme kuna wasanii wachache sana ambao wanafanya hip hop.
Okay, let's go.
Yeah.
Umeshapata performance yoyote katika hizo collab ambazo umeshazifanya?
Yeah, performance ipo. Wasanii wanaofanya muziki wa hip hop wanaotokea mkoa wetu wa Kagera, bahati nzuri wengi nafahamiana nao japo sio sana, lakini wananipa mwongozo kidogo kuhusu kazi ya muziki wa hip hop.
Okay, let's go.
Mashabiki walikupokeaje? Kwa sababu yani nahisi yani wewe yani ni kama mpya kwenye game ambayo pia umekuja kivingine na game la hapa Kagera. Umeona? Ulipokelewa vipi na mashabiki?
Okay, let's go.
Ya, kwa kweli mashabiki walinipokea vizuri mpaka sasa wanaendelea kusapoti. Tunashukuru muziki unasonga taratibu, japo sio sana, lakini angalau ni mwanzo mzuri wa kufanya vyema.
Ulikuwa na Mike B hapa kwenye exclusive ya Mautundu Classic na kutajia namba zangu za simu ni 068 96 na 97 67 2 mwisho, au kwenye mitandao ya kijamii Instagram MikeBenny_255 na Facebook Shedrack Edward, nitafutie YouTube kwenye Mike B.
Okay, let's go.
Shukrani sana.
When you see any video from our channel, don't forget to subscribe it.
Okay, let's go.
Yeah.